Ni chozi lisilofutika na uchungu, uchungu wa kumpoteza rafiki na mwajiri wake ambaye pia ni dereva wa teksi. Wamekuwa wakifanya kazi pamoja kwa muda wa mwaka mmoja sasa. Huyu ni Robert Mbogo, anaomboleza kifo cha Vincent Mburu. Ni taarifa alizokumbana nazo asubuhi ya leo eneo hili la Nairobi West. Mburu aliuawa usiku wa kuamkia leo na watu wasiojulikana. Mauaji ya Mburu ni kifo cha hivi punde kufuatia msururu wa mauaji ya madereva wa teksi eneo hili la Nairobi West. Kifo chake kimefikisha idadi ya mauaji hayo sasa kuwa 9 kwa muda wa miezi mitatu.
Kwa toka hapa jioni hakuwa amefika, mimi nikaenda nyumbani. Kuja asubuhi sasa ndio nimekuta story hapa ati alikuwa na kapewa customer hapa, kwenda sasa ndio amepatikana asubuhi.
Ni tukio lililoanza jana usiku, saa kamili hazijulikani, lakini ilikuwa ni usiku wa manane. Mburu alikuwa akifanya kazi hapa. Inasemekana mtu mmoja asiyejulikana alifika hapa akijifanya abiria na kumtaka Mburu kumpeleka eneo lisilojulikana, na hiyo ilikuwa mara ya mwisho kwa Mburu kuonekana hai. Baadaye maiti yake asubuhi ya leo ikapatikana hapa, eneo ambalo lipo karibu na shule ya msingi ya Madaraka. Maiti zilizopatikana eneo hili sio moja wala mbili au tatu, idadi yake sasa imetimia 9 tokea mwezi Mei mwaka huu.
Sizungumzii kuhusu mwaka jana, nazungumzia kuhusu mwaka huu mwezi wa tano. Kuanzia mwezi wa tano mwaka huu tumeokota watu 9, watu tofauti. Watu hapa kwetu Nairobi West ni watu watatu. Hao wengine ni watu wa area tofauti tofauti, lakini wanakuja wanadampiwa Madaraka. Wote ni mataxi driver, wanadampiwa Madaraka na magari zinaenda na hakuna gari huwa inapatikana.
Unachokumbana nacho katika eneo la mauaji ni mawe yaliyofunikwa na damu. Hapa tunachogundua ni kwamba madereva hao wa teksi wanapofikishwa eneo hili, vichwa vyao vinapigwa mawe hadi pale wanapofariki. Wote 9 wameuawa kwa njia hiyo na kisha magari yao kuibwa.
Hao watu hakuna mtu ashaiwahi pigwa risasi. Hao watu mtu anakuja, tunakuta mtu amelalishwa na tubo, amelala na tubo, lakini amepigwa na mawe huko kwa kichwa. Hii mwili ingine huwa haguzwi, lakini anapigwa kwa kichwa, gari inaenda na dokumenti zake zinaenda. Hata watu wengine huwa hatuwatabui juu hana dokumenti yoyote kwa mfuko na gari haiko.
Maafa hayo yote yamekuwa yakiripotiwa katika kituo cha polisi cha Langata na hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa hadi sasa. Na baada ya kifo cha Mburu, madereva wa teksi wakaamua ni maandamano kutoka eneo hili la Nairobi West. Maandamano yakaelekea hadi katika kituo cha polisi cha Langata, hadi afisini mwa naibu wa OCPD Shem Mganda. Hapa viongozi wa madereva wa teksi wakitafuta majibu kutoka kwake.
Kama kuna mwingine alikajakiwa kutoka hapa Nairobi West, wakaenda mpaka kale kajia kanaenda Syokimau. Unaona vile kako straight hivi, mnaenda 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 mnaenda, lakini kuna watu wako mbele wanatembea. Wakati atakuja gari iwakaribie, huyu jamaa umebeba pande hii, anakushika hivi, gari anazima. Unaona, nao wale wanarudi sasa, wanarudi na bunduki.
Wanakuja sasa na bunduki.
Sasa that is when now the action is.
Baadaye wakamshinikiza kuhutubia madereva wengine wa teksi waliokuwa wakisubiri suluhisho kutoka kwake katika kituo hiki cha polisi cha Langata.
Hata jana usiku mimi mwenyewe nimekuwa hapo mpaka saa 6 usiku. Nikatembea hata nikawacha hao watu yangu maofisa hao. Hao wametoka pale saa 11. Na sijui walipitana wapi na hiyo gari iliweka hiyo mwili hapo.
Maiti 9 zimepatikana hapa. Wote walikuwa ni madereva wa teksi. Hili ni eneo la Madaraka, lakini wanasema sio Madaraka tena. Hiki ni kichinjio madereva wa teksi. Umekuwa ni msururu wa mauaji, mauaji yaliyoanza kutekelezwa miezi mitatu iliyopita. Hadi sasa hakuna aliyetiwa nguvuni. Na swali ibuka, mbona wote wameuawa kwa kupigwa kichwa mawe? Na mhusika ni nani? Na mbona hatiwi nguvuni? Purity Mwambia, KTN Leo, Nairobi.